Amen.
Hii mic iko chini. 1 2. Bwana asifiwe. Haleluya. 1 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado ni mwanzo tu. Nataka tukaribishe neno kwa ufupi, kisha nitawaambia penye tunaenda. Bwana asifiwe. Kuna praise and worship kutoka Godbware. Naona watu kutoka Migori Mfulu wameingia. Karibuni sana, mtapata nafasi yenu. Haleluya. Wangapi wako tayari kusikiza neno? Ama ni kuvinaza? Wangapi wako tayari kusikiza neno jameni? Haya, tupige shangwe na vigelegele tunapokaribisha mnenaji kwa dakika chache. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumshukuru Mungu kila wakati, kila saa, maana yeye ndiyo kimbilio letu, yeye ndiye anayetuwezesha. Asante kwa wewe ambaye umefika hapa. Asante kwa wewe ambaye umechukua nafasi yako ukampea Mungu angaa dakika kidogo, ili kupitia kwa neno lake ambalo linaleta uhai, boma lako litabadilika, biashara zako zitabadilika, maisha yako yatabadilika, na hata chochote kitendacho kitabadilika ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako na kogwang. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mbarikiwa ambaye umefika hapa. Nataka nilete neno kwa muda mfupi, na kabla sijalete neno, ambaye amesimama hapa ni Reverend Joseph Ndeva. Nataka nikuhubirie injili ya Yesu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, na hilo neno nimelipea kichwa tumaini. Maana tumaini inakuja wakati ambapo watu wamefika mwisho wa maisha, watu wamefika mwisho wa tarajio, wamebaki kwamba hao wameisha. Lakini mwisho wa mwanadamu, mawazo ya mwanadamu yanapofika mwisho, huwa kuna dharau, huwa kuna mambo machafu, huwa mambo yanasemwa nyuma na mbele yake ni mambo ya kuvunja moyo. Lakini leo hii kwa uwanja huu, ikiwa utapata nafasi, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Hilo ambalo umeliona kuwa ni gumu, Yehova anaweza kulifanya liwe jepesi. Wewe ambaye umedhaniwa kuwa hutakikani, wewe ambaye umeonekana si kitu mbele ya watu, leo hii utiweka moyo wako usiufanye uwe mgumu, utatoka hapa kama umebarikiwa. Asante, wacha nisome neno ndiposa tuende kwa neno hilo jinsi vile Mungu atakuwa ametuwezesha. Andiko letu tunatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili mlango wa 7 mstari mdogo 11 tukielekea mpaka 16 ama 17 kwa uwezo wa Bwana. Wacha nisome. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mjane, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akagusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana bariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambayo nimesoma ni sehemu ambayo ni katika mji mmoja ambao unaitwa Naini. Biblia imeangazia mama mmoja ambaye Biblia imemtamka kwamba alikuwa mjane, maana yake bwana yake alikuwa amekufa, alikuwa amebaki peke yake. Biblia imeongelea pale kwamba katika huo ujane wake alikuwa na mwana pekee, tumaini lake. Na pasipo kukaa ama pasipo kutarajia, Biblia imesema kuna wakati huyu mtoto alikufa akawa maiti. Huyu mama akawa amepoteza tumaini. Nimesema kwamba ninataka nipee mtu ambaye hana tumaini, nimwambie kuna tumaini katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimwambie kila mtu awaye yote, sisi wote ni wana wa Mungu. Haijalishi unasali wapi, haijalishi unashiriki kanisa gani, kile kinalojalisha mimi kwangu ni kwamba yule Mungu unayemuomba ni Mungu wa kweli aliyeumba dunia na dunia na nchi zote na kila kitu kilichomo pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inayomaanisha makanisa ni kama magari ambayo yanaenda sehemu fulani. Unaweza kupanda gari fulani, hilo gari la kupeleka kituo ambacho unataka. Makanisa yetu tunahubiriwa neno nzuri ambayo inatupeleka, inatusongesha karibu na uwepo wa Mungu. Maana Biblia imeniambia kwamba wakati mwanadamu amekosa, uwepo wa Mungu ulimtoka, na Mungu akawa na upendo, akatamani kwamba mwanadamu amrudie karibu, asikae mbali. Licha ya kuwa shetani alikuwa anajaribu watu, lakini akawa anajaribu na njia zote ili mwanadamu amrudie. Mwanadamu katika maisha yake kuna mambo anatarajia. Ninajua mwanzo mtu huanza vizuri ile pengine. Labda ulianza vizuri katika shughuli zako, labda katika maisha nyumbani ulianza vizuri, msichana ama mama ambaye uko hapa ama msichana kijana uko hapa, ulianza maisha yako vizuri. Katikati ya maisha mambo yakakuendea sege mrege, lakini ukapoteza tumaini. Ukajaribu kurejesha tumaini kupitia kwa ukoo wako, ukajaribu kurejesha tumaini kupitia wa viongozi wako, ukajaribu kurudisha tumaini kupitia kwa wale wa karibu kwako, lakini kufumba na kufumbua ukajipata umebaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa ni katika shule ya msingi, kipindi ambacho spoti ama riadha ilikuwa riadha, tukahudhuria uwanja mmoja, mbio ya kupokezana vijiti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unifuate vizuri. Tukahudhuria ama tukawa wale spectators waliokuwa wanahudhuria, wanatazamia ama wanatazama mbio za kupokezana vijiti ambayo mnaita relay 4x1 sijini hivyo. Aliyeanza safari, aliyeanza mwendo akaanza safari vizuri, na hiyo mbio huwekwa watu ambao wameaminika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mbio huwekwa watu wameaminika. Hata yule ambaye anamaliza, yeye anawekwa mtu ambaye atapiga ile shangwe ambayo itapigwa itakuwa ya maana. So kuna timu moja ambayo ilikuwa imeaminika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna timu moja ilikuwa imeaminika, unisikize vizuri. Aliyeanzisha mbio akaanza mbio vizuri, aliyepokea wa pili akapokea vizuri, hata watatu akapokea vizuri, wa mwisho ambaye tulikuwa tunamtegemea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bibi hapa Kijiti alipokipokea kilianguka chini, akakosa matumaini, akakosa tumaini. Lakini wale ambao tulikuwa kando tukamwambia tunakutumaini, bado kuna tumaini, bado kuna tumaini. Akarejea akachukua kijiti wa mwisho, wengine wameenda. Tukamwambia kuna tumaini, kuna tumaini wapendwa, kuna tumaini wamama, kuna tumaini. Kijiti kinaweza kiwa kimeanguka katika boma lako, nakwambia leo hii kuna tumaini. Hata kama kijiti maisha ni kwako, nyumbani kwako, watu wameona kwamba wanakupea majina kwa sababu kijiti kilianguka. Leo hii katika uwanja huu utakapomwamini Mungu, kuna tumaini ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuita majina, watu wamekupea majina, watu wamekudharau, watu wamekuweka hata mwisho, watu wametangaza kifo chako, lakini leo hii unaweza kuokota kijiti kile na ukashinda mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekutana namna gani, sikia sauti ya Mungu. Yeye ni Mungu wa wale ambao wanadharauliwa. Yeye ni Yesu ambaye anaingia wakati ambapo tumekosa tumaini, anainua tumaini kwa sababu anaweza. Kuna wamama mmedharauliwa, biashara yako imedharauliwa, inakaa ni kwamba inakufa. Leo hii utakapomwamini Mungu na kuweka biashara kwa Mungu, yeye anafunua biashara ambayo inakufa. Haijalishi watu wamesema biashara yako inakufa, usijali na maneno ya watu, bali msikize Mungu anasema nini mbele ya maisha yako. Biblia imeniambia yule mama mjane alikuwa na mtoto wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mtoto wa kipekee, tumaini lake, oh, tumaini likaisha, tumaini likaisha, milango inataka ifungwe. Oh, wadeni wanataka wamudai. Oh, majirani wanamcheka. Oh, wanaomdai wanamsimanga. Lakini kuna Simba wa Yuda, yeye ambaye ukimwamini, yeye ambaye ukimtarajia, yeye ambaye ukimwita, yeye ambaye anasikia watakatifu wa Mungu. Leo hii ukimwita, haijalishi umeitwa majina gani, lakini utakapomuita leo, Bwana Yesu asifiwe, yeye huaibisha wanaojiinua, yeye anarudisha wanaojiinua chini, anainua wanyonge, anawaketisha na wafalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anawainua wanyonge, anawatoa kwenye mavumbi, anawaketisha na wakuu, wanabarikiwa kwa sababu ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekuita majina gani, haijalishi watoto wako hawajasoma, uko na magraduate kwa boma lako, umejaribu hata kwa wakubwa, umejaribu kwa ukoo, umejaribu kwa marafiki, wamekudisappoint, lakini kuna mmoja ambaye leo ukimulilia, leo ukimwambia leo, Jehova niko hapa, ukilia yeye anasikia kwa jina la Yesu. Yeye anasikia, yeye anasikia. Haijalishi wamekuita kwa jina gani, yeye kuna jina moja amekuita wewe ni mtakatifu, atakuinua. Anatembea katika njia za watakatifu, akiwapata pale, yeye anawapa, anawabariki, anawafunikia baraka, anawazingira na uwepo, anawalisha mali, anainua watoto wao, anaguza biashara zao, anazingira biashara zao, anazingira watoto wao, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekuita namna gani, umekuwa namba 3 ndani ya maisha, umekuwa mwisho katika hata wanapopanga sherehe katika boma lenu,
Wewe wamekusahau, wanakufika mahali wanakuambia na huyu nani mmeweka kweli. Wengine wanasema yule hana kitu, tunamweka tu agawe, ende anafagia fagia ama analamba makombo. Haijalishi umelamba makombo miaka mingapi. Leo hii Mungu anakuweka katika wafalme, utakuwa na ufalme. Mama yule akawa analia, akawa amehuzunika, tegemeo lake limekwisha, maadui wamemzingira, milango yake inataka kufungwa. Biblia inaniambia wakiwa wameelekea mlango wa mwisho wafunge. Nampenda Mungu wetu, nampenda Yesu. Yeye hushambulia kutoka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hushambulia kutoka mbele. Wakati maadui wanatoka nyuma kushambulia, Yehova ako mbele, akatangulia kwa ule mlango, mlango ambao ulikuwa unataka ufungwe. Yehova akatangulia pale. Yehova akakataa. Mlango wa mtakatifu hautafungwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekutangazia kifo, haijalishi wamekunyang'anya hata urithi wa shamba lako, haijalishi wamekufanyia lolote, haijalishi visa zako wameficha. Ninakwambia kuna Simba wa Yuda, yeye hataki kufuata protocol. Yeye anaangalia moyo, na akiangalia moyo anakuinua, anakupea riziki lako. Wakati wanashambulia kutoka nyuma, Yehova amesimama katika njia zako. Yehova anasimama katika njia zako. Yehova anakuokoa. Hajali ni nani, anajali kukuokoa. Biblia inaniambia Yesu akaambia Petro, Petro niangalie, usiangalie mawimbi. Petro niangalie, usiangalie mawimbi. Petro niangalie, ukiangalia mawimbi utazama. Mpendwa wa kona kogwang, usiangalie matusi, usiangalie madharau, usiangalie wanachosema. Sikiza sauti ya Mungu. Mungu anasema namna gani? Mungu akiamua kufungua njia, anafungua, hata waweke viambaza namna gani, Yehova anafungua, anainua watoto wako, utaitwa mbarikiwa. Kikubwa tu, tembea katika njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua uko hapa, uko katika hali ya ICU ndani ya maisha yako. Hiyo ni ICU ya wanadamu. Leo hii Yesu ambaye alikuwa wakati wa kina Petro, Yesu ambaye alikuwa wakati wa huyu mjane, huyo Yesu habadiliki. Licha ya kuwa wanaweza kupiga kelele, dunia mzima ipiga kelele, waelekeze macho yao kwako, lakini wewe angalia Yesu. Angalia Yesu, yeye anaweza. Watoto wako, angalia Yesu. Magonjwa ambayo yanakusumbua, wamekutangazia kwamba wewe unakufa. Hata wengine wanaanza kugawana mali zako ukiwa bado uko hai. Mwingine akaanza kufanya kejeli, akasema, akakwambia umetuchosha, si ukufe haraka. Huyo ni mwanadamu. Yesu akiamua kukuamsha leo, utaamuka. Yule mama akiwa ako nyuma analia, akiwa anaangalia maisha yake, oh, boma lake linafungwa, oh, mji umebaki magofu, oh, tumaini limebaki potea, oh, katika njia ile ambayo mlango wa kufungwa, Yesu akapatikana amesimama pale, akagusa lile jeneza, akaamusha kilichokufa. Yesu anaenda kuamsha biashara ambayo imekufa ndani ya maisha yako. Yesu anaenda kuamsha yale mambo yamekufa ndani ya maisha yako, ikiwa utamwamini. Biblia inaniambia katika Isaya 35, na pale kutakuwa na njia, na pia kwenye njia hapo kutakuwa na njia kuu. Hii njia ya watakatifu. Wanaoweza kupanda katika hii njia ni wale watakatifu. Mnyama mkali hatapatikana pale, simba hatapatikana. Ni wale watakatifu wanaomwita Bwana, waliovumilia mateso, walioshukuru kwa mambo yote, wanatembea katika hiyo njia. Biblia inasema vipaji vyao Vitajaa furaha, vitajaa kicheko, watarejea Yerusalemu, Zayuni, wakiimba, wakishukuru, kwa sababu ni wale walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu usiogope. Haijalishi wamekuambia mambo gani, haijalishi wamekunena mambo gani, haijalishi wamenena mambo gani. Mordekai akiwa katika utumishi, akiwa mwaminifu, Biblia inasema kuna mtu anaitwa Hamani. Huyu mtu akatengeneza ufito wa kumnyonga Mordekai, na katika wakati ule ambao anakuja, vile nimekwambia Mungu hushambulia kutoka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hamani akiwa katika store huko nyuma, ameweka ile ufito ili kumnyonga Mordekai. Yesu wetu amesimama katika mlango wa mfalme. Mfalme anamwambia, huyu mtu ambaye ameokoa nchi yetu, huyu mtu ambaye ametenda mambo mazuri, huyu mtu anatenda namna gani? Adui, adui Hamani, adui Hamani, adui anaanza kubariki. Adui anasema huyu mtu awekewe nguo za kifalme, huyu mtu avishwe kofia ya kifalme, huyu mtu awekewe kwa farasi, huyu mtu azungushwe katika nchi yote, ikisemekana huyu ndio namba 2 kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako atakubariki, adui yako atakubariki. Wakati ambapo anadhania amekufikisha mwisho, hapo ndipo mwanzo wa Yesu. Yesu anaanza kubariki, Yesu anaanza kuweka matamshi mazuri kwa maadui zako. Hivyo mpende adui wako, anapokutusi wewe muombee baraka, na yeye atakuinua, atakubariki. Haijalishi uko katika the 11th hour. 11th hour ya mwanadamu ni ya mwanadamu. Hapo ndio mwanzo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na mtu. Ninajua umetangaziwa ripoti mabaya. Ninajua umeambiwa mambo mabaya. Ninajua boma lako limetangaziwa kufunga. Ni kwa sababu hawakuoni. Wakikuona wanaona kama wewe ni takataka. Wamekuita majina, wewe ni umbwa, wewe ni muombaji, wewe ni mtu ambaye huna nafasi maishani mwao, hata hufai katika jamii yao. Lakini leo hii Mungu wetu ambaye tunamhubiri hapa leo, ukitakapoamini ni urudi hapa, hata hiyo biashara yako ambayo inaanguka, wapendwa, haitakuwa ya loan. Utaanza kuassess biashara yako na pesa zako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomtumaini Mungu, Mungu ako upande wao. Sisi hatuogopi. Watatuita majina, watatuambia maneno yote, watatudharau, watatufungia milango, lakini mlango wa mbinguni Yesu amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye ameona amefika mwisho, hata alikuwa amekosa tumaini? Yule mama alikosa tumaini, na kweli alikosa tumaini. Kweli alikosa tumaini. Sio kama si Yesu kutangulia mbele, huyo mama alikuwa anafungiwa mambo yake yote na hesabu yake ilikuwa imesahaulika. Wale watu ambao wamesahaulika, wale watu ambao majani yamewashika, wale watu ambao magonjwa yamewaguza, wale wote ambao wako na mateso, wakati huu ikiwa utaamini na ukiri mbele za Bwana na utubu dhambi zako, Mungu yeye ni Mungu ambaye anasikia maombi ya watakatifu. Umekaa pale uko na uoga, watu wanakudharau, unalala kwa wasiwasi. Leo hii ukija hapo upate maombi, leo utaanza kulala vizuri, maadui hutaona, utakuwa unaona Mungu akipita katika ndoto zako, katika jonzi lako, utakuwa unatembea. Kuna mtu ambaye ako na matatizo, hana amani katika nyumba. Mwenye amani katika nyumba ni Mungu. Yeye akisimama, amani inapatikana. Hizo unatafuta huko hazileti amani, zinafarakanisha. Ninakwambia songa karibu, tuombe na wewe, maana yeye Mungu anaweza. Yule mwanamke Biblia ikasema Yesu akaguza jeneza. Yesu akaguza jeneza. Yesu akaguza jeneza. Oh, maiti akaamushwa. Maiti akaamushwa. Na sio maiti tena, akawa kijana wa pekee wa yule mama akarejeshewa. Furaha ikarudi katika mji wa Naini. Biblia inasema maeneo yote kukawa na utukufu wa Mungu unainuliwa kwa sababu ya kitendo moja ambayo Yesu alitenda pale Naini. Nchi ambayo ama mji ambao ulikuwa umeaminika kwa watu ambao walikufa, biashara ilikuwa imekufa, vitu vilikuwa vimekufa. Angalia ulianza biashara hapa muda gani? Angalia biashara yako haisongi. Angalia ulianza kufanya biashara miaka gani? Angalia biashara yako haisongi. Angalia umeanza kukimbia kwa hii barabara ukiwa ni bodaboda, bodaboda wanafanya mambo makubwa. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza, hakuna chenye umesafanya. Madeni, madeni, madeni. Leo hii madeni itaisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ni wakati wako. Mimi nimemaliza. Ni wakati wako. Mimi nimemaliza. Kama uko hapa, Biblia inaniambia utakapomwonea Yesu haya na atakuonea haya mbele za Mungu. Niko hapa, mimi nimemaliza. Wewe ambaye unasikia neno limekuguza, umekuwa mahali pabaya, Yesu anaweza, haijalishi wamekuzuia. Yule kipofu Bartimayo, maajenti wake wakamwambia nyamaza, nyamaza, lakini yeye akapaza sauti akasema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Yesu akageuka. Utakapoita Yesu atageuka na atakurudia kwa uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusimame juu. Mtumishi Millicent, karibu.
Asante, ambia tu Mungu asante. Ni jioni iliyo njema. Haujatoka nyumbani bure, ulikuwa na kisababu ya kukuja mahali hapa. Ni wengi ambao walitamani kuona siku ya leo, lakini hawakuweza kuona. Ni nafasi yako kuchukua jukumu la kuambia tu Mungu asante. Ambia tu Mungu asante, licha ya kuteseka, licha ya kuwa na mambo mengi, licha ya kuhangaika huku na kule. Ni jukumu lako sasa kuambia Mungu, naomba unitangulie, naomba unisaidie, licha ya mimi kukua mahali hapa, licha ya kuwa jinsi nilivyo, ni kwa sababu ya neema zako. Ninaomba Bwana, ninaomba unikumbuke, usione haya. Ni jukumu lako la kuambia Mungu, niko mahali hapa, licha ya mama alikuwa katika mahangaiko, lakini wakati Yesu alimsongea karibu akamwambia, unalia nini mama? Simama na mtoto wako na ukaende. Licha ya kuwa uko katika matatizo mingi, ambia tu Mungu, niko mahali hapa, ninaomba unisaidie. Licha ya madharau, usione madharau, ona Mungu, angalia tu uso wa Bwana, yeye mwenyewe atakutetea. Asante Mtakatifu, wewe umekuwa mwaminifu, wewe umekuwa Mungu wa kipekee, umetuandalia siku kama hii Baba, imekuwa jinsi ilivyo Baba, tunasema ni asante. Hatujapita wale ambao wamelala vitandani, hatujapita wale ambao wanasumbukana, hatujapita wale ambao hata hawezi kutembea, lakini sisi kwa neema zako Baba tuko jinsi tulivyo, ni kwa sababu ya kibali chake Mwenyezi Mungu. Ambia tu Mungu asante, imemgharimu tu mkono wa Bwana. Tunaomba kwa jina la Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Bwana. Umekuwa pamoja nasi Kristo tulipopanga Yesu mwana wa Mungu hii mkutano Baba, umekuwa pamoja nasi Baba, tumesikiliza neno kutoka kwako Baba, tunasema ni asante. Endelea Yesu mwana wa Mungu kuwa pamoja nasi, wewe ni Bwana Baba, bila wewe hatuwezi Mtakatifu. Baba, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako, katutangulia kwa kila hali zote, wewe ni Bwana. Baba, ninakataa anga zote za giza, ninakataa mipango za shetani ambazo zinaweza fanya watumishi wako hawezi kusonga mbele, vijana wako hawezi kusonga mbele, wamama wako hawezi kusonga mbele. Baba, tunakataa anga zote katika jina la Yesu Kristo zikapata kushindwa. Simama na kila mmoja, wewe ni Bwana. Kona hii mikononi mwako, onekania kila mmoja, wewe ni Bwana. Aliye na shida Bwana, tatua shida, wewe ni Bwana. Asante Mtakatifu, asante kwa neno la jioni, asante kwa mnenaji. Amebaki chombo kitupu, wewe mwenyewe utamuongezea. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, utaikumbatia wewe ni Bwana. Hata makanisa yetu Bwana tunayaombea Mtakatifu, kaa pamoja nasi, maana wewe ni Bwana. Asante maana unaenda kutenda. Tunapoendelea na ibada Bwana, endelea Kwa pendo safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.
Amen. Tupigie Yesu makofi. Wangapi wamechoka? Kuna mwenye amechoka? Bwana Yesu asifiwe. Natambua uwepo wa God Bware, wageni kutoka sehemu mbalimbali, Evangelist Kidevai, karibu sana. Ma CEYDs kutoka Ivona, Migori Town, Migori East. Mungu awe pamoja nanyi, pamoja na Executive CEYD Director, feel welcomed. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumtolee Mungu kwa muda mchache, na tunapomtolea Mungu namwalika artist mmoja Josephine Mora. Kuna nyimbo ambazo ametunga, atatupatia wimbo tunapotoa sadaka zetu. Bwana asifiwe. Ama nani hataki kutoa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bandu bakauli lituliza mioyo yako isunda. Haleluya. Anapokuja ningeliomba kitu cha kutolea sadaka kiwa hapa mbele. Alafu saa bado. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako bado. Umemwambia? Niba hizi nguzamba aranua maaza gone. Bwana Yesu asifiwe. Anapoanza hivi tutaanza na madhabahu kisha tuende sehemu hii kwa muda mchache tu, maana tuko na speaker mmoja. Tukimaliza alafu praise and worship watafunga.
Bwana Yesu asifiwe. Tawabariki na wimbo wangu mmoja unaosema Yesu ni Romona. Ni wimbo wa Kijaluo ndio nitawabariki nao. Nimeimba tu nyimbo mingi, ukienda pale YouTube utanipata. Na msubscribe na mshare na mnisupport.
Yesu ine taya malorena kane mudo imonayo ine mairomona roda kane sichorumona. Yesu ine taya malorena kane mudo imonayo ine maniromona roda kane sichorumona. O Yesu ine taya malorena mudo mandiwa imakuluta kitaya imiya yudoge. Yesu ine taya malorena mudo mandiwa imakuluta kitaya imiya yudogeno.
Tulete sehemu za kule mbali.
Niromona Yesu, Niromona
Kama unajisikia kutolea Mungu sadaka, tafadhali muda ni wako.
chir simba ilochona. Yesu niromona gi ng'wono ni maduong'. Imiya teko kasechopo Yesu.
Kama uko mbali na unajisikia kusupport kazi hii, umekaribishwa hapa kwa ajili ya sadaka.
Iseguro tiende na emise motegno kidi mane jogedo dagi isebedo kumbana. Iseguro tiende na emise motegno kidi mane jogedo dagi isebedo kumbana. Yeye romo mar Nyasaye magolo richo iromona gi misango moketa thuolo. Yeye romo mar Nyasaye magolo richo iromona gi misango moketa thuolo.
Ushers, naweza tembea kule, kuna wenye wameogopa kufika. Ushers,
Niromona gi hera mari Yesu, niromona gi ng'wono ni Yesu, niromona ni miya teko, imiya locho, imiya locho, ine Yesu miya locho.
Wakati wa sadaka
Abiro pako nyingi Yesu, Rabi. Abiro pako nyingi Yesu,
Sasa na hizo sio? Nakaa Dubai, nakaa busy, nakaa live.
Yesu ni waro chunya,
Ile pia unamjua?
amiyo nyingi duong' mosiko. Anagoni erokamano Yesu, kuom gik mitimona.
Senior. Senior. Namna gani? Ako live, ako live. She's trending right now.
Mambo ni vulai.
Hapo ni live. Sasa hapa live.
Abiro ting'i malo,
Unajua aje? Pango, pango. By the way, form ni gani?
abiro weni.
Nipigane na host ni kama. Sasa hii nakaa msio Wewe ni lakini
Abiro ting'i malo Yesu, abiro weni.
Wewe ni mjanja, zangu huwezi kuja.
wacha tuone.
Nimekuzoea.
Haifanye hivyo.
Abiro pako nyingi Yesu,
ni wakati wa matoleo,
Busioma, unaona Busioma aliingia huko.
tunatolea Mwenyezi Mungu. Kama unajisikia kusupport kazi hii, fika karibu tafadhali.
Bure sana. Erokamano Yesu, kuom gik mitimona.
Ibada imeisha.
Bado.
Ah.
Lakini kwa almost.
Mimi ndio niende bana. Mimi naniuma bana.
Nunua dawa. Kaenda usiwa ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale YouTube utanipata Josephine Moraa, niko na wimbo pale kwa imani, timiza nitakusifu, ni Romo na uko wapi upendo wa kwanza, na wimbo wangu wa mwisho ambao ni mpya unasema Mungu sio mwanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tubarikiwe sana.
Amen.
Wapi views bwana?
Motivate. Hii ikikuja live I display views.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya Josephine Moraa.
Views ukiconfirm tu huko kisite kwa TikTok you know camera feel like.
Thank you for a wonderful song. Bwana asifiwe.
Ni.
Sitaki nichukue muda mrefu, nataka nichukue muda mchache wa praise and worship wakuje tupate unenaji wa mwisho tukienda nyumbani. Amen. God Bwana, kuja tu mseme hi na jina.
Hii.
Hi na jina.
Yeah, kusiwahi toa bana hii kitu.
Yes. Yes, wachungaji,
Ndio hii ndio fit. Sasa itakuwa
waumini au washirika, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gima ngima timo nade? Gima ngima timo nade? Haleluya. Naitwa
Yes. Naitwa Kasisi. Kawaida venye mnanijua ni Kasisi. Natoka Godbware. Mimi ni mmoja wao pale. Bwana asifiwe.
Hao pia wako live.
Muda ikifika wa kuimba tutai
Ulipita tu na video nilikuwa live.
hatutachoka, si ndio? Barikiwe sana.
Ulipita tu na video nilikuwa live.
Karibu.
Karibu bwana. Kuja tuone.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joash Ongere kutoka Godbarikiwe. Barikiwe sana.
Wanaikava yote. Wanakava tu kila kitu.
Urimba. Amen. Bwana asifiwe.
Naomba masisi wa youth ambao wako hapa wakuje kutoka Ingona. Ndugu Richard.
Wewe mnasikia huku?
nzuri sana.
Habari zenu?
Yes, nzuri.
Watu wananijua.
Sisi hapa.
Kwa
Tule gari. Hiyo ni basi yao.
Amen. Tumpigie makofi. Tusonge karibu yawa.
Hiyo moshi yote.
Unasikia? Haya, CEYD kutoka Migori pale yake. Kwenda ameenda wapi?
Nakuja kufungua.
Na umejificha huko. Angalia live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
John Muigai. Amen. Huyo ni kiongozi kutoka Mkulu. Wa CEYD kwa Migori.
Makedonia. Makedonia. Haya.
Amen. Evangelist ameenda wapi? Evangelist ametoroka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wametoka Mkulu.
Sio mfulu. Kiambia jamani Kingdom Karias bwana.
Mwambie hiyo si mfulu.
Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Evangelist Jeff. Barikiwe. Amen. Anaitwa Evangelist Jeff. Wamesema nitoke ndio shida. Moja tu kidogo. Na tutakubali kiongozi wangu aongee. Kama sio basi. Sawa.
Nasemangi Samsung iko na shida sana.
Samsung sio kuja, Samsung sio kuja nayo. Samsung nataka mic.
Haitoki 1 2. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nichukue fursa hii kukaribisha our able CEYD director. Kabla ya kuja evangelist, nilikuwa nataka usalimie mkutano bwana, umenitorokea kwenda wapi? Kuja usalimie mkutano tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Evangelist Moses Kidiavai, Taraga PAG.
Amen. Huyo ni kutoka Taraga. Wacha Mungu akusaidie sana. It is my humble pleasure to welcome our able CEYD director. Tupige makofi anapokuja jameni. Amen. Karibu sana mtumishi.
Amen. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Neno la msalaba ni upuzi kwao wanaopotea, lakini sisi tunaookolewa ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. I want to make this congregation free. Nimekuwa saa hii nimetoka Radienya, kuna kongamano la PAG la Bahati Center. Nataka kuambia CEYDs, be active. We are devolving these meetings. Kama wilaya, mimi ningependa kusema kwamba mna freedom ya kuwa na mikutano jinsi ambavyo mnapenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo you need to know that we are supporting you kama wilaya na support hii nafasi ya kwamba si leo peke yake. Ningependa nisikie iko kona Kogwang leo, kesho nisikie iko wapi, nisikie mmeenda mpaka Ukweni, and that the word of the God, the Lord shall be blessed. Mungu awabariki mnapofanya hii kazi na neema ya Mungu iwainue. Najua kwamba kuna wale ambao watawacheka, kuna wale ambao wataona kwamba hakuna chenye mnafanya. Ningependa kuambia sisi tumetoka hapa. Bwana asifiwe. I came from this place, nimetoka hii sehemu. Ningependa kusema kwamba Bwana awabariki. Naitwa Alfred Mlavi, CEYD Migori East. Karibuni sana vijana wote, Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Ninataka kukimbia tena mara pengine, nimekuwa nikizunguka mchana wote. Leo imekuwa siku ya speak the word. Matthew chapter 5 verse 14. You are supposed to be the light of the world. Be the light. Kwa Mungu awabariki sana. Kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapa hakuna place kwenda huko anajua kwenda huko si.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja asimame juu. Godibuare praise and worship. Kuja mshtue praise mbili. Tapiga worship tunapokaribisha unenaji wa mwisho. Sema amen. Wangapi wako na furaha jamii? Praise and worship wote kujeni tafadhali.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua saa imeenda. Hebu pigia tu Yesu makofi kama uko mzima.
Amen.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Wamama, wapi vigelegele kwa Yesu? Hebu piga tu makofi, tunaenda tu haraka haraka. Nataka mtoke hapo. Wacha kujificha, wacha kujificha. Wapi vigelegele kwa Yesu? Vigelegele, vigelegele. Sikia, sikia, twende. Twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Vigelegele, vigelegele. Inua tu Yesu, inua, inua, inua. Inua sauti ya keyboard, sauti ya keyboard. Sauti ya keyboard, sauti ya keyboard. Twende. Yeah, ni wara nono Jehova, ni wara nono. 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 Tengeneza sauti vigelegele kwa Yesu. Twende. Piga makofi, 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 makofi. Ni wara nono Jehova, ni wara nono. Ni wara nono Jehova, ni wara nono. Ni wara nono. Ni wara nono. Twende, piga makofi, makofi kama nangoja Yesu.
Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti.
Piga tu makofi. Piga, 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 piga. Twende.
Ongeza tu sauti.
Yeah, Yesu tahero gichunya. Yesu to bene na diera.
Yesu ahero gi chunya, Yesu to berna.
Yeah, Yesu ahero gichunya. Yesu to bene na
Yesu ahero gi chunya, Yesu to berna.
Yeah, Yesu ahero gichunya. Yesu to bene na yeye.
Yesu ahero gi chunya, Yesu to berna.
Yeah, Yesu ahero gichunya. Yesu to bene na
Yesu ahero gi chunya,
Yesu ahero gichunya. Yesu to bene na
Yesu ahero gi chunya, Yesu to berna.
Hebu nipe makofi ya Yesu.
Jamaa anaharibu mziki.
Yesu ahero gichunya. Yesu to bene na
Yesu ahero gi chunya, Yesu to berna.
Tembea, tembea Baba, tembea. Tembea, tembea Baba, tembea. Tembea ukiponya, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea ukigusa, tembea ukiponya. Tembea tukienda huku, tembea tukienda. Tembea tukuone, tembea tukuone. Tembea tukigusa, tembea tukuone. Nyumbani kwa Baba hakuna matata tena. Tembea ukigusa,
Mama mbeza sikwagala.
Mbono ziza bwangu.
Nakamchano bwana.
Oh. Nzi eka ndakumaliza kumukora moroma.
Mikono zako useme ni Bwana.
Asante.
Inua mikono.
Tusonge karibu, tusonge karibu, shangwe na vigelegele. Mikono yako
Shida ni kusema yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuimbe Kiluya moja tu.
Yes.
Alafu mhubiri akuje.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutoke hapa tusonge hivi.
Yes.
Ambakum kamera. Utaonekana kwa kamera kama uko maisha.
Yesu ni Bwana.
Hebu set tu mic.
Yesu ni Bwana.
Kiluya tu mbili na mhubiri ahubiri twende nyumbani.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hebu piga tu ya Kiluya tu. Nataka tukue serious, tukue serious.
Amen. Amen. Amen.
Yes. Twende, twende, twende.
Amen.
Yes. Haleluya, haleluya, makofi tu ya Kiluya tu. Yes. DJ twende. Twende, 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 twende. Yesu ndiye murai wange, Yesu ndiye murai wangu nya.
Yesu ndiye mlai wange, Yesu ndiye mlai wangu.
Hey, Yesu ndiye murai wange, Yesu ndiye murai wangu nya.
Yesu ndiye mlai wange, Yesu ndiye mlai wangu.
Hey, Yesu ndiye murai wange, Yesu ndiye murai wangu nya.
Yesu ndiye mlai wange, ndiye mlai wangu.
Twende. Hey, Yesu ndiye murai wange, Yesu ndiye murai wangu nya.
Yesu ndiye mlai wange, Yesu ndiye mlai
Aya, makofi kwa Yesu, makofi. Keyboard, keyboard ni mbaya, keyboard ni mbaya. Twende. Igura mabega, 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 mabega.
Twende, twende, wapi vigelegele ya Injili sasa?
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, 1 2 1 2, hallelujah.
Haleluya. Pata tu nafasi yako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni siku iliyo njema, iliyo takatifu. Baba amepanga iwe jinsi ilivyo, na tunasema ni asante.
Wago erokamano.
Ni wakati ulio mzuri, tunataka kusikiliza kutoka kwa
En kinde maber.
1 2.
Baba.
Wadwa ni wawinj kuom Ruoth.
Hallelujah.
Kabla sijaleta neno,
Kapok akelo wach,
mimi ni mchungaji, nahubiri katika kanisa letu la PAG
an jayalo. Ayalo e kanisa wa PAG,
Migori East, kanisa la Upasi.
Migori East. Kanisa miluongo ni Opasi.
1 2.
Nimeolewa, niko na watoto watatu.
An osekenda, an gi nyithindo adek.
Hallelujah.
Niko na mume.
An gi dichuo.
Mnamjua kama Fundi Ndeda.
Ung'e kaka fundi miluongo ni Ndeda.
Huyo ndio mume wangu, katibu wa Shaurimoyo.
Mano e chuora. En sekretari ma Shaurimoyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo,
Aduoko ne Nyasaye erokamano kuom kinde masani.
kwa sababu ametutengea siku hii
Nikech olosonwa odiechiengni mondo obed kaka nitie.
iwe jinsi ilivyo. Tunaenda kusoma kitabu chetu kimoja, kitabu cha Isaya 38 mlango wa kwanza mpaka 5.
Adwa ni wasom buk achiel. Buk mar Isaya 38 1 nyaka 5. Kitabu inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mungu abariki andiko.
Amen. Huyo ni nabii Isaya
Mano nabii Isaya
anazungumza na mtumishi wa Bwana Hezekia.
owuo gi jatich ruoth miluongo ni Hezekia.
Mungu alinena na nabii Isaya
Ruoth nowuoyo gi Isaya okone niya,
akamwambia, Nenda kwa mtumishi wako Hezekia,
Dhi ir jatichni miluongo ni Hezekia.
ninakutuma, enda ukamwambie atengeneze nyumba yake, atengeneze mambo ya nyumba yake kwanza, kwa sababu Hezekia alikuwa mgonjwa hatari,
Aori. Dhi mondo ikone mondo olos weche ode. Nikech Hezekia kindego notuo marach.
alikuwa mgonjwa hatari.
Notuo marach.
Wakati Mungu alimtuma nabii Isaya,
Sama Nyasaye nooro Isaya,
wakati aliendea Hezekia akamwambia, ninakuhurumia ndugu yangu, ninaomba ya kwamba
sama nodhi ir Hezekia, okone niya, an aneno ni oruma. Akwayo niya,
utengeneze nyumba yako kwanza.
ilosi odi komondi.
Unaweza kuwa katika matatizo mengi ukasema ya kwamba kuna yule ambaye anakufuata.
Inyalo bedo e sida turi. Tiwacho niya, nitiere ng'ama luwi.
Nataka nikwambie siku ya leo, nikiwa katika mji wa Kona Kogwa, ni wewe mwenyewe ndio uko na shida.
Adwa koni odiochieng' masani. Ka wan godo kwago, ka in gi sida, los weche odeni komondi.
Tengeneza tu mambo ya nyumba yako kwanza. Wewe ndiye mrogi wa kwanza katika mji wako, kwa sababu ukiona mwingine akiendelea unaanza kuona wivu.
In e ng'ama okwongo e odi kanyo. Nikech kineno ng'at moro sama odhi mbele, ichako neno marach.
Nataka nikwambie katika mji wa Kona Kogwa, wacha tupendane.
Adakoni kawuono ka mondo waherre.
Ukiona mwingine akiendelea, endelea kumuombea, ndiposa boma lako litasimama.
Kineno ka ng'ato dhi mbele, dhi mbele gi lemone mondo jodo ochung'.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Amen.
Nabii Isaya akamwendea tena akamwambia, licha ya kuwa uko na changamoto, licha ya kuwa uko na matatizo, nataka nikwambie siku ya leo, wewe ndio uko na shida, mgeukie Bwana.
Nyasaye noduogone kendo, okone niya, kaluwore ni in e kinde matek, adwaro nakoni kawuono, in ema in gi sida, duog ne Nyasaye.
Neno la Mungu linasema Hezekia aligeuka ukutani.
In Hezekia noduogo chien.
Wewe ukiwa na shida unamgeukia jirani.
Sama in gi sida, iduogo ne jirani.
Wewe ukiwa na shida unaenda kutangaza katika mto.
Sama in gi sida, idhi lando ne ji.
Wewe ukiwa na shida unatangaza kwenye njia.
Sama in gi sida, ikono ji.
Nataka nikuambie, nikiwa katika Kona Kogwa, mgeukie Yesu, yeye mwenyewe ndiye ako na suluhisho.
Adani akoni, ka an kona kogwang', ka en kende ema onyalo konyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Kiona mtoto wa mtu anaendelea, unaanza kushikwa na wivu, unaanza kutetemeka, unaanza kumwazia mabaya.
Kineno nyathi ng'ato dhi mbele, ichako winjo marach, ichako winjo marach, ichako winjo marach.
Nataka nikwambie siku ya leo, ukiwa katika mji wa Kona Kogwa, wazia mtoto mwingine mema, ndiposa wako ataweza
Wakoni kawuono, ka en kona kogwang', dano ng'at moro maber mondo mi
Pastor Magonia.
kufaulu.
mondo odhi mbele.
Wanazile.
Pak Yesu.
Mwambie Yesu aisomi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia alimgeukia ukuta, akautazama uso wa Bwana.
Mama barabe nong'ina abana bakana bakuru sasa bosi.
Wakati Mungu aliona Hezekia amegeukia ukuta, Mungu alinena na nabii Isaya akamwambia, nenda nenda ukamwambie, licha ya kuwa shida zimekuwa mingi, licha ya kuwa changamoto zimekuwa mingi, nenda ukamwambie nimemuongezea miaka 15.
Bakana bakuza mama Ngimbi, Lucy na abana bosi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika safari yako kuna uwezekano wa Baba kukuinua.
Amen.
Katika biashara zako kuna uwezekano wa Baba kukumulika.
Amen.
Katika njia zako kuna uwezekano wa Baba kukumulika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haijalishi umepitia mambo mangapi, haijalishi umesemwa mara ngapi, haijalishi umeongelelewa mara ngapi, ni wewe mwenyewe kumgeukia Mungu, ni wewe mwenyewe kumtazama uso wa Bwana, ni wewe mwenyewe kulia machozi, ndiposa Baba kuinue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika uwanja huu tumemleta Baba. Kuna wale ambao wamedharau, kuna wale ambao wanasema hawa wataenda wapi. Nataka kukuambia yule ameingia katika huu uwanja, Baba hatamwacha bure, Baba atamkumbuka jinsi alikumbuka mtumishi wa Bwana Hezekia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wa Baba kubadilisha maisha yetu. Kuna uwezekano wa Baba kugeuza nchi yetu ya Kenya. Kuna uwezekano wa watoto wako kusoma. Kuna uwezekano wa wewe kufaulu katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi ambao wamechekelewa, ni wengi ambao wametemewa mate, lakini mtumishi wa Bwana alipotumwa na Mungu alienda akamwambia Nabii Hezekia, naomba ya kwamba licha ya kuteseka, geukia Mwenyezi Mungu. Hezekia alimgeukia Mungu, Hezekia alimgeukia Mungu, ndiposa akafaulu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumemleta Mungu aliye hai. Umelia machozi. Nataka kuambia siku ya leo, machozi yako Baba anayajua, machozi yako Baba anayatambua. Licha ya kuwa Mgonjwa, umetembea katika mahospitalini, nataka kukuambia ukimgeukia Baba, Baba anaweza yote. Ukimgeukia Yesu, Yesu anaweza wote. Usijidharau, usijione ya kwamba umeisha. Baba bado ako na nafasi, Baba bado ako na nafasi. Ni wewe tu kumgeukia ili utukufu wa Bwana ukaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna wale ambao waliambiwa nyinyi hamtasomesha watoto, ninaona mkisomesha watoto kwa sababu Mungu anasema ya kwamba niiteni nanyi nitaitika, nitafanya mambo makubwa msiyoyajua. Ni nyinyi kuita jina la Baba.
Amen.
Watu wa kona kogwa, ni nyinyi kuita jina la Baba, ni nyinyi kunyenyekea, ni nyinyi kumgeukia Bwana, ni nyinyi kumtambua Baba ni nani. Baba atawafungulia, Baba atawafanyia mambo makubwa kwa sababu mtakuwa mmemuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Miji zilizodharauliwa tunaona Baba akiziinua. Watoto waliodharauliwa tunaona Baba akiwainua. Wazee waliodharauliwa tunaona Baba akiwainua. Wazee wa mama waliodharauliwa tunaona Baba akiwainua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Miji zilizodharauliwa tunaona Baba akizirejesha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nabii Isaya alienda kwa Mungu akamwambia, Baba, nimeenda nimeongea na mtumishi wako. Neno la Mungu linasema Mungu alimwambia licha ya kuwa Hezekia aliteseka, ninamuongeza, nenda ukamwambie ninamuongeza miaka 15. Kuna uwezekano wa kusonga mbele, kuna uwezekano wa uongozi wako kusimama, kuna uwezekano wa mji wako kusimama, kuna uwezekano wa biashara zako kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wa utumishi wako kusimama, licha ya watu wataona hauwezi, licha ya watu wataona wewe haufai, lakini kwa Baba unafaa. Ninakutia moyo, hata kama uko na biashara kidogo, kuna uwezekano wa wewe kugeukia Mungu na Mungu akapanua biashara zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano hata katika uimbaji, waimbaji wanapoimba watu wanadharau, wanasema huyu atatuambia nini? Nataka nikutie moyo jioni ya leo, unapoimba utumikie Bwana. Baba atakuinua, Baba atakumulika, Baba atakupandisha, Baba atakufungulia, kwa sababu utakuwa umemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Katika kiwanja hiki, kama unasikia hii sauti, ambia tu Mungu, niko mahali hapa. Simama tu kwa miguu zako ili tuombe pamoja. Ambia Baba, tuko mahali hapa, tunataka tukusifu siku ya leo, tunataka kuona mkono wako, tunataka kuona ukitenda makuu. Usiangalie ni mangapi ambapo umepitia, simama tu kwa miguu zako, ambia Baba, tuko mahali hapa, hatujapita wale ambao Yesu mwana wa Mungu umewawacha Bwana, sisi umetushika mkono kupitia kwa ibada hii. Ninaomba kufunguliwa kupitia kwa ibada hii, nataka nione mkono wako kupitia kwa ibada hii, nataka uumbaji wangu usimame kupitia kwa ibada hii, nataka ndoa yangu isimame kupitia kwa ibada hii, ninaomba kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu lako kuambia Mungu, niko mahali hapa, niko mahali hapa siku ya leo, ninakutegemea kila wakati. Haijalishi nimepitia mangapi, haijalishi nimetusiwa mara ngapi, haijalishi tumaini langu lilienda wapi, ni wewe kunisimamisha, ni wewe kunijenga, ni wewe kunijali. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tu Mungu asante siku ya leo. Baba, umetengeneza siku kama hii. Jehova, tunasema tu ni asante Baba Yesu mwana wa Mungu, waliotengeneza Yesu mwana wa Mungu hii, Yesu mwana wa Mungu hii crusade Bwana Baba, ukawatangulie. Kiongozi wa ibada mikononi mwako Baba, utamuonekania Baba. Tunaombea hata nchi yetu ya Kenya, tunaombea makanisa yetu Bwana Baba, tunaombea hata Migori East Baba. Baba, katutembelee Kristo, sisi kama vijana tutembelee, katumulike wewe ni Bwana, licha ya kupitia changamoto mingi, licha ya kupitia kwenye shida, licha ya kupitia kwenye matatizo mingi Baba, tunaomba tusimamishe Baba, tuko mahali hapa, haijalishi tuko mahali aina gani, wewe mwenyewe utatushika mkono, wewe mwenyewe utatuonekania, wewe mwenyewe utatufungua. Asante kwa yule ambaye ametengeneza ibada hii Baba, ukamuonekanie Baba, ukamuinue Baba, ukamuonekanie Yesu, ukamujali pamoja na nyumba Yake. Bwana wa amani, tunakuombea. Kuna yule ambaye alikuwa amekosa tumaini, Baba Yesu mwana wa Mungu, wewe unarejesha tumaini. Kuna yule ambaye hata akifanya biashara, baba yangu afaulu, siku ya leo afaulu, siku ya leo afaulu. Kuna yule ambaye hawezi songa mbele kwa sababu ya vizuizi, tunaomba siku ya leo aweze kusonga mbele kwa jina la Yesu. Ambia Baba, leo sitoki hapa, ninaomba unikumbuke jinsi unakumbuka wengine. Baba, ninaomba unikumbuke jinsi unajali wengine. Baba, ninaomba unijali. Asante Mtakatifu. Hata kwa ndoa umezungukana miaka mingi, ambia Yesu, niko mahali hapa, naomba unikumbuke hata kwa ndoa yangu, naomba unikumbuke hata kwa utumishi wangu, ninaomba unikumbuke hata kwa biashara zangu, ninaomba unikumbuke. Oh, haleluya Bwana, wewe ni Mungu unayehitajika Bwana, wewe ni Mungu unayetenda na kujua, wewe ni Mungu unayeshika watu mkono, wewe ni Mungu hauachi wengine Bwana. Leo hii katika huu uwanja, ambia tu Mungu, niko mahali hapa, ninaomba unishike mkono, naomba unionekanie, naomba unitazame Bwana, usiniwache Mtakatifu, usiniwache Bwana wa mabwana. Ambia Mungu usiniwache, mimi niko na wewe, naomba usiniwache. Ulipokumbuka Hezekia, naomba nami pia unikumbuke. Asante Mtakatifu, wewe ni Mungu Jehova, simama pamoja nasi. Asante Mtakatifu.
Asante kwa wema wako. Tunaomba kwa imani, tunaomba kwa imani. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu wetu ni kwa sababu umekuwa mwaminifu. Asante kwa neno ambalo tumesikia katika uwanja huu. Jehova, naweka watu wako mikononi mwako. Wenye wanafanya biashara, guza biashara zao. Wenye ambao wako na mahitaji, guza mahitaji yao. Wagonjwa, Mungu Baba, ukawaguze, kawasimamishe, maana wewe ni Mungu. Ambao wamekosa karo ya watoto, Mungu Baba, fungua milango wakapate pesa, watoto wakasome. Wanaofanya biashara aina mbalimbali, biashara hii ukaonekane ndani mwao. Nakataa nguvu za giza, nateka nyara miinuko ya shetani inayokuza na kuzungusha watu wako, kuwarudisha nyuma, kuleta giza ndani ya maisha yao. Watu wako wanateseka, na kusambaratisha nguvu hizi, nikizibomoa, nikizing'oa kwa jina la Yesu, shetani akashindwe. Jehova, bariki watu wako na kogwang. Jehova, bariki kila mmoja. Jehova, leta uponyaji. Jehova, guza watu wako. Wewe uko pamoja nasi Baba, katulinde Baba, katuongoze Baba, katumulikie. Asante kwa jioni hii Jehova, jinsi vile umetuongoza mchana, tunaomba baraka zako usiku, Mungu wa rehema. Baba, katulinde katika maboma zetu, kalinde watoto wetu, kalinde wasiojiweza Baba, wajane mikononi mwako, mayatima mikononi mwako, wenye mahitaji mikononi mwako Baba, kuguza kila mmoja. Asante kwa ibada ya leo, asante kwa kanisa letu la Shaurimoyo, asante kwa washirika wetu, asante kwa makanisa yetu yanayohubiri neno lako Baba. Katuinue Yesu mwana Mungu, twaja mikononi mwako Mungu wetu. Baba, unakutana na watu wako, unabariki watu wako, unafungua njia ambazo zimekuwa zimefungwa na shetani, unabomoa viambaza vilivyokuwa vimefunga maboma zetu, unainua watoto wetu, unawaondoa katika giza, unaleta katika mwanga wako, maana wewe ni Mungu. Asante Jehova Mungu wetu, nimeomba nikiamini Baba unatenda, na ni kwa pendo lake Yesu Kristo Baba naomba kisha naamini. Amen.
Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika tamati. Naomba Evangelist, kuna ka praise hivi tukifungia. Vijana ambao wako hapa mtanisaidia tafadhali. Tunapoendelea kutoa hii tent, watu waendelee kukula muziki polepole.
Yes, yes. Haya, pigia Yesu makofi mazuri tunapomalizia. Piga tu makofi mazuri ya Yesu.